Anaweza kama ni mwanaume anaweza ishi tu siku ngapi? 9 peke yake na kufa. Huyo ni mwanaume. Lakini mwanamke ako na uwezo wa kwenda mpaka siku 14. Na tangu ameshika Mackenzie akaweka ndani ni siku 40 zinaisha. Hawa watu wanapatikana Shakahola ni ile tu tactics Ruto na Gachagua wanajaribu kudivert. Wanaokota watu mochari kule Kakamega, kule Nyeri, wakipeleka kwa msitu, wakituambia kwamba ni Mackenzie alikuwa anazika pale. Ninakataa na ninaambia Wakenya saa hizi ya kwamba Mackenzie hajaua watu pale Shakahola. Rigathi na Ruto wanabeba watu kutoka kwa mochari zote Kenya wakipeleka pande ile. Wakifanya nini? Ndio wa divert attention ya wanaazimio wasiende maandamano. Ndio tukisikia watu wanakufa, watu wamezikwa pale Shakahola, unaacha kwenda maandamano. Tunajua mbinu ya Ruto na Rigathi, jinsi walisema ya kwamba wanatafuta solution, wanatafutia antidote ya kumaliza maandamano. Hiyo antidote yenye wametafuta, wanaenda Kakamega. Ndio unasikia siku hizi ya kwamba Kakamega watu wanapotea. Mama anasema mzee wangu alipotea na hatujamuona. Wanakamata Kakamega, wanakamata pande ile ya Busia, wanatupa wakicheka pande ile, na wataki media ikue hapo, na wataki Raila aingie hapo. Sababu gani? Tutajua ile uongo inaendelea pale hivi, lakini ile muda ambayo baba aliwapatia ya kwamba ni mwezi moja, we are just counting hours. Hiyo muda ikiisha,
Masaa ya maswali imeisha, ni uongo. Ni saa ya uongo, hakuna maswali.
uliza swali, uliza swali.
Swali ngoja kesho saa 5. Kuja nayo kesho saa 5. Sasa ni saa ya uongo.
I'm addressing the media. Sasa ninaambia wanaazimio namna hivi, wacha tukue focus. Huyu mjamaa ni mkora na ni mwizi na ni muuaji. Ruto ni muuaji kuanzia day one. Akiwa KANU alikuwa vile alikuwa anaua, ameendelea kuwa wakati wa campaign, wale mapasta wote na mabishop wote walisimama na yeye, wakakula pesa yake kwa mlango ya nyuma, wakiwa na Mwigi akiwa hapa, wote aliwatuma mbinguni kwa baba yao, na wenye wamebakia wanafanya nayo cartel, wakifanya biashara hapa Shakahola. Ruto tunamjua ni mtu ambaye mikono yake imejaa damu, na ile siku baba utatoka unataka kusalamia mtu, kuja uniombe gloves for free. Ruto ni mtu anasalimiwa na gloves, mikono yake itakupaka damu. Hata Rigathi usimsalamie, mikono yake iko na damu. Hawa watu ni wauaji. Ninaambia baba, hii propaganda nimesikia ikiendelea ya kwamba kuna underground negotiation inaendelea. Wacha nifikirie tu ya kwamba ninaota. Usijaribu kusalamia Riggy G, usisalamie mtu anaitwa Ruto, utakuwa umeuza vision ya watu. Tunataka ile handshake itakuwa ni ya kuexchange ile panga yenye Ruto alipatiwa pale Kasarani. Anakupea akichukua ndege akienda utasikia Sugoi, aenda akisonganga ile kubwa kubwa. Na mimi mwenyewe tutakuwa hapa na wanabunge hiyo mwezi ikiisha, kama bipartisan imekataa kuzaa matunda, na matunda ni kwamba ni wewe unaingia, Ruto anatoka, Martha Karua anaingia, huyo mwenda wazimu anaenda Mathare atibu hiyo kichwa. Na mimi ninasema namna hii, tukue focus. Hiyo siku ikifika, tutasonga mbele kama wanajeshi wa Israel. Thank you.
So number one, wewe tulia.
Number 2.